Kichwa, uzinzi wa kiroho. Hebu tuseme wote, uzinzi wa kiroho. Ongeza sauti yako, uzinzi wa kiroho. Tulikuwa tunajifunza uzinzi wa kawaida wa kimwili kabisa, lakini Biblia haishii pale. Katika eneo la uzinzi upo pia uzinzi unaoitwa uzinzi wa kiroho. Katika Agano la Kale, Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba Mungu ndiye aliyekuwa mume wa taifa la Israeli. Narudia tena kusema, katika Agano la Kale Mungu aliitwa ni mume wa nani? Wa taifa la Israeli. Isaya sura ya 54 na mstari wa 5. Isaya sura ya 54 na mstari wa 5. Na mwingine anaweza kuniangalilia Yeremia sura ya 3 mstari wa 14. Nianze na Isaya sura ya 4 mstari wa 15. Ukiwahi kupaona nisomee haraka haraka. Isaya 54 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Amen. Hebu sema maneno haya baada yangu, sema kwa sababu muumba wako ni mume wako. Ongeza tena sauti, kwa sababu muumba wako ni mume wako. Anayeambiwa ni nani? Taifa la Israeli, kwamba muumba ni mume wa taifa la Israeli, na bila shaka muumba ni Mungu peke yake. Kama unanielewa vizuri sema amen. Yeremia 3:14 nasema nini? Hakuna aliyepaona. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana. Asante. Asema Bwana, anasema nini? Maana mimi ni nani? Ni mume wenu. Hebu tuelewe vizuri kwamba taifa la Israeli lilikuwa ni mke wa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Na Mungu alikuwa ni mume wa taifa la Israeli. Na Biblia inatuonyesha wazi taifa la Israeli lilifika mahali likakengeuka, likaanza kuabudu miungu mingine. Na Mungu alikuwa amewakataza. Mungu akasema, mimi ni Mungu mwenye wivu. Kama ambavyo mwanaume anavyotakiwa kuwa na wivu kwa mke wake, ndivyo Mungu alivyokuwa ni Mungu mwenye wivu kwa taifa lake la Israeli. Katika sheria alizompa Musa, amri ya kwanza Mungu anawaambia taifa la Israeli, usiwe na nini? Na miungu mingine ila nini? Mimi peke yangu. Kwa maana nyingine, Mungu anataka awe ni mume wa Israeli peke yake, taifa la Israeli lisiwe na waume wengine. Kama unanielewa sema amen. Taifa la Israeli kuendea waume wengine kibiblia ni kwamba linafanya uzinzi kinyume na muumba wake ambaye ni Mungu mwenyewe. Kuna anayenielewa pale? Kuna anayenielewa pale? Kuna anayenielewa pale? Taifa la Israeli likiabudu miungu mingine, maana yake tayari limefanya uzinzi wa rohoni, limefanya uzinzi kwa namna ya kiroho. Okay. Angalia Hosea sura ya 2 mstari wa 16. Hosea sura ya 2, kabla hatujasoma Hosea 2:16, nifafanue kidogo. Hosea alikuwa ni miongoni mwa manabii wadogo. Katika manabii 12 wa Israeli, Hosea alikuwa ni mmoja wa manabii wale aliyetabiri juu ya taifa la Israeli, makabila yale 10 ya Israeli. Wanaofika Jumatano nilifundisha tofauti ya makabila 10 na makabila mawili. Na huyu Hosea kwa akimwakilisha Mungu, Biblia inasema Mungu akamwagiza Hosea, nenda kaoe mwanamke mzinzi. Mwanamke mzinzi umuoe. Ni pale katika kitabu cha Hosea sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema Hosea akaenda kaoa mwanamke mzinzi aliyeitwa Gomeri.
Aliitwa nani? Gomeri, na akazaa naye watoto wa uzinzi wawili. Baadaye Hosea akamuuliza Mungu, Mungu, maana yake nini sasa hii? Maana wewe ni Mungu mtakatifu, unaniambiaje mimi nikaoe mwanamke mzinzi wakati wewe hutaki? Anasema hapana, Hosea, wewe unasimama kwa niaba yangu, lakini huyu mwanamke mzinzi anasimama kwa niaba ya taifa la Israeli. Kwa maana kwamba taifa la Israeli limeshindwa kuniheshimu mimi kama mme wao, na wamekwenda kuzini na wanaume wengine. Wanaume wengine ni nini? Ni miungu. Kulikuwa na limungu kule katika Israeli ambalo lililetwa na mwanamke aliyeitwa Yezebeli. Lile limungu liliitwa Baali. Wasomaji wa Biblia mnajua namna ambavyo hata Elia alivyopambana na manabii wa Baali. Baali lilikuwa ni mungu lililowasumbua sana Israeli. Baali alipoingia kutoka Tiro akaingia katika Israeli, Waisraeli wote badala ya kumwelekea Mungu wakaanza kumwelekea nani? Baali. Biblia inasema Mungu alikasirika mno, akakasirikia mke wake ambaye ni Israeli. Ndio maana akamwambia Hosea, oa mwanamke mzinzi, akamuoa Gomeri. Gomeri aliwakilisha taifa la Israeli, kwa maana kwamba taifa la Israeli badala ya kusimama wanitazame mimi, wanamtazama Baali. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kwa hiyo taifa la Israeli lilifanya uzinzi. Uzinzi waliofanya ni kwenda kuabudu miungu mingine ambayo Mungu hakuitambua. Kama unanielewa vizuri piga kelele sema amina. Mungu anawaambia sasa nini? Hosea 2:16.
Anasema tena siku hiyo itakuwa,
Ndiyo. Mungu alipanga siku nyingine iwe nini?
asema Bwana, utaniita Ishi,
Ndiyo. Utaniita Ishi.
wala hutaniita tena Baali.
Mungu akasema itafika mahali hutaniita mimi Ishi. Angalia yale maneno chini, tafsiri ya neno Ishi ni nini? Mmeona kwenye Biblia zenu huko chini, walio na Biblia kubwa, tafsiri imeandikwa nini? Mume wangu. Anasema inakuja siku ambayo wewe taifa la Israeli lazima unitambue mimi kwamba ni mume wako, na wala hutaniita mimi Baali. Maanake lazima uachane na mabaali, unielekee mimi Yehova. Haleluya! Uachane na miungu mingine, unitazame mimi kama mume wako, mimi niliyekununua, mimi niliyekuposa, mimi niliyekugharimia, mimi niliyechukua gharama ili ufanyike mke wangu. Taifa la Israeli lijue. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, ningekuwa na vitu vingi sana vya kusema juu ya taifa la Israeli, lakini nataka ujue mume wa taifa la Israeli ni nani? Akatembea na hawara mwingine huyu Israeli, akachukua mchepuko aliyeitwa nani? Baali, miungu migeni, miungu ya Kitiro kule akaingiza. Agano Jipya, Mungu akaamua kuleta mfumo mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Badala ya Mungu kushughulika na Israeli, sasa anashughulika na kanisa, ambapo kanisa ni mchanganyiko wa Israeli na watu wa mataifa. Ukisoma Wagalatia 3 anasema hakuna Myahudi wala Myunani, wote katika Kristo tumekuwa kitu kimoja. Na kibiblia kanisa ni mwanamke. Kanisa ni mwanamke. Mume wa kanisa ni nani? Mume wa kanisa ni nani? Hebu nifungulie Waefeso 5:23, maana najua watu wengine wanaanza kubahatisha hapa. Mungu ni mume wa Israel. Mume wa kanisa ni nani? Fungua pale haraka haraka. Waefeso 5:23.
Biblia inasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Ndiyo. Mume, kama mume ni kichwa cha mkewe.
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Soma vizuri, rudia tena.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Mume ni kichwa cha mkewe.
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Kanisa sema amen.
Kichwa cha kanisa ni nani? Mume wa kimwili ni kichwa, na Kristo naye ni kichwa. Kwa maana nyingine, kama Fredrick Simon ni mume wa Jerida, basi Yesu Kristo ni mume wa nani? Mbona mnaongea kinyonge sana kama hamjiamini? Mbona mnaongea kama vile hamjapata posho tangu wiki iliyopita? Kama Fredrick Simon ni mume wa Jerida, Yesu Kristo ni mume wa nani? Kanisa ambalo ni wazaliwa wa kwanza, wazaliwa waliooshwa kwa damu ya Yesu. Yesu hakulioa kanisa kwa maneno, ametoa gharama. Nasema ametoa gharama. Amelinunua kanisa kwa thamani ya damu yake. Alikuwa yuko tayari kufa ili kanisa liwe mali yake. Mahali pengine ukisoma Biblia katika Ufunuo, kanisa linaitwa ni bibi harusi wa nani? Wa Kristo. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Tunaposema bibi harusi wa Kristo, tunamaanisha ni Wayahudi na Wayunani. Tunamaanisha ni watu wa rangi zote. Tunamaanisha ni watu wenye elimu viwango vyote. Alimradi umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, Yesu anafanyika kuwa mume wako. Yesu anafanyika kuwa mume wako. Je, kanisa nalo linaweza likafanya uzinzi? Jibu ni ndio. Likimwacha Kristo likafanya mchepuko, likachukua vitu vingine nje na Kristo, ndio vikawekwa mbele kama mume wake, kanisa limeyumba. Ezekieli 14 mstari wa 3, na nisomee. Ezekieli pale 14 mstari wa 3. Nisomee haraka haraka, naona maandiko yanakuja tu haraka haraka kichwani.
Ezekieli 14 mstari wa 3, Biblia inasema, mwanadamu, watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao,
Ndio, ndio. Mwanadamu wametoa vinyago, ndio, wameviweka mioyoni mwao,
nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao.
ndio.
Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote?
Asante sana. Hebu sema, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao. Naomba nisikilize vizuri, nikupeleke pole pole. Kwanza tukubaliane, Yesu ndiye mume wa kanisa. Kama utakubali utaitika vizuri na Yesu aelewe. Nasema tukubali Yesu ni mume wa kanisa. Na kama Yesu ni mume, maana yake ndani ya moyo wako anayetakiwa kujaa zaidi ni Yesu. Lakini ndani ya moyo kikiingia kitu kingine kikamzidi Yesu kubwa, maana yake huyo naye amekuwa ni mume badala ya Yesu. Mnanielewa ninachokieleza? Okay, ngoja nikupe mfano rahisi utanielewa. Leo hii kuna makanisa ambayo badala ya kumtaja Yesu, unaweza kusikia jina Yesu mara moja mara mbili ibada nzima, lakini mara 20 wanataja maji ya upako, mara 15 wanataja keki ya upako, mara 50 wanataja vitambaa vya upako, mara 2 Yesu Kristo anatajwa. Maana yake hivi vitu vingine ambavyo vimetajwa kwamba ni vya upako vimekuwa ni waume wengine wa hili kanisa. Kuna anayenielewa hapa? Kama tunaanza kuuza maji ya upako badala ya Yesu kufanya, tunaamini maji yanafanya. Maana yake hili kanisa limemwamini Yesu, lakini pia lina mume mwingine anaitwa maji ya nini? Mnanielewa vizuri? Linamwamini Yesu, lakini pembeni lina mume mwingine anaitwa kitambaa. Mbona mnaninunia sasa? Au mnavyo mnaenda kuchukua kule? Maana hawawezi kujaa kama ninyi hamwendi. Maana mnaviogopa, mnaviacha nyumbani. Lazima ujue kama unacho kitambaa cha upako, maji ya upako, sabuni ya upako, mafuta ya upako, umekula keki ya upako, wewe ni mzinzi mbele za Bwana. Umefanya uzinzi wa kiroho.
Umemchanganya Mungu ambaye ni mume wa kanisa, Yesu ambaye ni mume wa kanisa, umemchanganya na vitu vingine. Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ukichukua maji ya upako ni miungu mingine. Ukichukua sabuni ya upako ni miungu mingine. Lazima tusimame na Yesu peke yake. Nasema lazima tusimame na Yesu peke yake. Kanisa la kweli la Yesu halichanganyi Yesu na vitu vingine. Kanisa la kweli la Yesu linasimama na Yesu mwenyewe mzima mzima. Kama ni kuponya, Yesu mwenyewe aponye. Yesu hajashindwa kiasi cha kusaidiwa na sabuni. Yesu hajashindwa kiasi cha kusaidiwa na maji. Yesu hajashindwa kiasi cha kusaidiwa na mafuta. Kama Yesu wako bado anahitaji msaada, basi wewe ni mzinzi, bado ni mzinzi. Tunahitaji tuwe kanisa takatifu lisilo na mawaa wala kunyanzi, kanisa lililo tayari kwa ajili ya kunyakuliwa, kanisa lililo tayari kuisikia parapanda ya Bwana. Haleluya, haleluya. Sikiliza, chochote unachokitia ndani ya moyo wako, Biblia inasema vinyago katika Ezekiel amesema vinyago, katika Hosea tukasema Baali. Vinyago ni misanamu ile ile. Kitu chochote ambacho umekichukua kikakushika moyo zaidi ya Yesu, huyo ni mume mwingine. Unanielewa vizuri? Kwa maana nyingine, mume wako wa kimwili huyu anaweza kuwa pia mume wa kiroho, au akawa ndiye sanamu yako, akawa pia ndiye Mungu wako, mke wako. Maana mwingine ana peti peti mke, yani anamuona mke kama ndiye Yesu msaidizi, huyo naye ni Mungu wako. Mwingine mtoto, mwingine kazi yake, mwingine biashara yake. Chochote ambacho unakiona na unakipa nafasi kubwa zaidi ya Mungu, basi ujue na huyo ni Mungu wako. Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila Yesu peke yake. Na kama umemaanisha kwenda mbinguni, zingatia jambo hili ya kwamba tunatakiwa tukatae uzinzi wa namna yoyote. Unaweza kusema mimi ninasali PCCT, siabudu sanamu, lakini nikwambie unaabudu sana sanamu. Na leo nataka nikwambie sanamu gani unayoiabudu. Kazi inayokufunga, unakosa muda wa maombi. Shughuli unayoifanya, unakosa muda wa kusali. Hiyo ni sanamu yako. Najua mtanuna, nilijua ile kwamba lazima mnune, na mimi ndio hapo hapo nanyoosha maelezo. Chochote ambacho nakifanya kinakusababisha ushindwe kumtafuta Bwana, ushindwe kuwa na muda na Bwana, hiyo ni sanamu yako unayofanya nayo uzinzi. Uzinzi wa kiroho ni pale kugeukia misanamu. Uzinzi wa kiroho ni pale kumchanganya Mungu na vitu vingine. PCCT Tegeta, Mungu atupe neema. Tumjue mume mmoja aliyetuposa. Tumjue mume mmoja aliyetuposa, Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo aliye hai. Paulo akasema, ni kitu gani kinitenge na upendo wa Mungu uliomo katika Kristo Yesu? Anasema, je, ni njaa? Nauliza, je, ni njaa? Je, ni kwenda uchi? Je, ni kuhitaji chakula? Je, ni shughuli nilizo nazo? Je, ni mume au mke? Je, ni watoto? Paulo anasema hata vilivyoko mbinguni, hata vilivyoko duniani, hakuna chochote. Anasema hakuna chochote kitakachonitenga na upendo wa Mungu uliomo katika Kristo Yesu. Kitakachofanyika namba moja katika maisha yangu zaidi ya Yesu. Unaona, tumekuwa na kazi ngumu ya kuwaongoza watu kwa sababu Yesu sio namba moja katika maisha yao. Tukimweka Yesu kuwa namba moja, vitu vingine vikafuata. Sorry. Hakika kanisa litabadilika kama wote washirika na viongozi ndani ya kanisa letu tutasema tunamweka Yesu awe namba moja. Kanisa lazima libadilike. Nasema kanisa lazima libadilike. Nasema kanisa lazima libadilike.
Leo hii tunashindwa na watoto wa mjakazi. Tunashindwa na watoto wa mjakazi. Wakijua ni masaa ya ibada kwenye sala zao tano, wanafunga wanaenda kwanza kwenye ibada. Wakristo tuko wapi? Jamani, amen. Hiyo feni mnaweza mkanizimia kidogo. Wengine tuna allergy, vumbi tu kidogo inaleta shida. Kanisa, Bwana asifiwe. Napotaka kumaliza nasema hivi. Sisi kama kanisa la PCCT Tegeta tuamue kuwa na waume wangapi? Ongeza sauti, tuamue kuwa na waume wangapi? Ambaye ni nani? Je, tutamchanganya Yesu na Mabaali? Tutamchanganya Yesu na vinyago? Tutamweka Yesu awe nyuma alafu shughuli zetu ziwe mbele? Chochote unachoweka mbele zaidi ya Yesu tayari imekuwa ni kinyago kwako. Shughuli yako tayari imekuwa kinyago kwako. Familia yako tayari imekuwa kinyago kwako. Mungu atupe neema ili Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Adumu kuwa mume wetu na sisi tuwe bibi harusi wa Kristo. Tuwe bibi harusi wa Kristo. Siku zote tupendeze tukiwa tumevaa shela nyeupe, shela ya utakatifu inayotajwa katika Ufunuo 19 mstari wa 9 kwamba nao wamevikwa mavazi meupe yaliyofuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Haya ndio maisha tunayopaswa kuwa nayo. Kinyume na hapo unakuwa ni mzinzi. Kanisa linaweza likazini, mtu binafsi anaweza kuzini kiroho kwa sababu amemweka Yesu namba 2. Lakini Yesu akiwa namba 1 anafanyika kuwa mume wetu. Na ndio maana tunamuita Bwana. Mungu atubariki, amen. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Macho yako, nyoosha mkono wako wa kulia juu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mchana wa leo, nimejifunza kuhusu uzinzi wa kiroho.
Mchana wa leo Nimejifunza kuhusu uzinzi wa kiroho.
Nimegundua kabisa.
Nimegundua kabisa
katika Israeli Mungu alikuwa mume wao.
Katika Israeli Mungu alikuwa mume wao.
Na katika Agano Jipya,
Na katika Agano Jipya
Yesu Kristo ndiye mume wa kanisa.
Yesu Kristo ndiye mume wa kanisa.
E Bwana wa uzima, lisaidie kanisa la Agano Jipya,
E Bwana wa uzima, lisaidie kanisa la Agano Jipya
lisiingie katika uzinzi,
lisiingie katika uzinzi,
uzinzi wa kiroho, kukuchanganya na miungu mingine,
uzinzi wa kiroho, kwa kuchanganya na miungu mingine.
Uliliambia taifa la Israeli,
Unaliambia taifa la Israeli
kwamba siku zinakuja,
kwamba siku zinakuja
ambapo watakuita Ishi,
ambapo watakuita Ishi, yaani mume wao,
yaani mume wao, na wala sio Baali, Na sisi mchana wa leo, tupe kukuona wewe Yesu, kwamba ni Ishi wetu, ni mume wetu, Wewe sio Baali, Hatutaki mabaali, kushika mioyo yetu, Hatutaki mabaali, kutuendesha katika maisha haya, Tupe kukutazama wewe, hata tufike mbinguni, katika jina la Yesu.
na wala sio Baali. Na sisi mchana wa leo, tupe kukuona wewe Yesu, kwamba ni Ishi wetu, na mume wetu. Wewe sio Baali. Hatutaki mabaali kushika mioyo yetu. Hatutaki mabaali kutuendesha katika maisha. Tupe kukutazama wewe hata tufike mbinguni, Katika jina la Yesu.
Kila namna ya vinyago, katika maisha yangu, vishindwe, Kila namna ya vinyago, katika makanisa, maji ya upako, keki za upako, mafuta ya upako, sabuni za upako, na vyovyote vinavyoitwa vya upako, vyote ni vinyago, vimejaa katika maisha ya watu.
Kila namna ya vinyago katika maisha yangu vishindwe. Kila namna ya vinyago katika makanisa, maji ya upako, keki za upako, mafuta ya upako, sabuni za upako, na vyovyote vinavyoitwa vyote ni vinyago, Vimejaa katika maisha ya watu.
Bwana wageuze, geuza kanisa, litoke kwenye uzinzi, geuza kanisa, liache uzinzi wa kiroho, Wakujue wewe kama ishi, yaani Bwana, na mume wao, Na kushukuru Bwana,
Bwana wageuze, geuza kanisa, toke kwenye uzinzi, geuza kanisa, liache uzinzi Kujua wewe kama yaani Bwana na mume wao.
Na kushukuru
maana unalilinda kanisa, ukiliandaa kanisa takatifu lisilo na kunyanzi
Bwana umelilinda kanisa, ukiliandaa kanisa takatifu
lisilo na kunyanzi
wala mawaa, katika jina la Yesu Kristo.
wala mawaa, katika jina la Yesu.
Paza sauti, sema amen.
Amen.
Baba, ninalitukuza jina lako, nasema asante kwa wakati mzuri na kwa neema kubwa ambayo Bwana umetupa. Tuko mbele za uwepo wako, tunakutukuza kwa sababu umetufundisha neno hili mchana huu. Lisaidie kanisa la PCCT ili kwamba wewe Mungu kwa jina la Yesu Kristo uendelee kuwa mume wetu. Hatutaki kujichanganya na waume wengine, tusimame sawa sawa na neno lako. Hatutaki kuabudu miungu mingine, tutembee na wewe uliye mume wetu. Ulitununua kwa thamani, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru, tunalibariki jina lako katika Yesu Kristo naomba wote tuseme amen.
Amen.
Sema tena amen. Mpe Yesu.
Amen. Hallelujah.